Hata na mtoto, madam.
Ndio maana
Naomba vitu zako.
Let me tell you, hata ukienda popote upate jamaa, my friend, usimtreat kama huyu.
nilikuleta, ndio maana nilikuleta. Na acha kunipoint, sawa?
Na sitaacha bado.
Acha kunipoint.
Mi nitakukanyaga. Huyu msichana fanana na Rain kabisa. Copyright.
Rain nani?
Sijui ni kazini yangu.
Mtoto wake huyu wa miaka 4.
Si hauna kazi na nafanana na sizi yako.
4 years. Z.
Respect. Huwezi nitetea like seriously babe. Huwezi ni na unanyamaza.
Babe, tulia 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 wala
Unanyamaza nini? Tuongee, unanyamaza nini?
Usipige bure.
tulia.
Unanyamaza nini?
Sasa cheki, sasa hizo ni gani bro?
Uta explain nini?
Message sasa, message imetumwa, message mimi sijui kama ni yangu ama ni ya nani.
Si ndio huyo umemsave, si ni Yvonne, si ni Yvonne.
Ni yake. Sawa, najua ni yake tu lakini.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, hoping you're doing fine. And after a very long time, I've taken this opportunity to look for this family. Na mnajua hawa wote save for one, but like usually when mentioned, najaribu sana wakuje. Sitaongea mengi sana. You all know what happened. You all know the accusations, and everyone is here. They have a better story than I do. They have been there. I just saw it through the phone, but I will always start with the victim, mama hapa mwenye ulisikia vile alihangaika ama vile alicomplain. I'll give her opportunity maybe to take you through shida yake na mzee ni gani na imeanzia wapi na for how long has this been going on, 'cause jana nakumbuka vizuri ulilalamika sana. Karibu sana.
Asante. Huyu ni bwanangu na tulipatana na yeye nikiwa fourth year. Mapenzi mapenzi hivi kidogo nikapata mtoto na hapo ndo stress ilianzia. Nimekuwa shule, nimepata mtoto. Unaweza imagine hiyo stress ya masomo, tena mtoto. Hapo ndo stress ilianzia. Marafiki zangu wote wakikuja, nasikia wanaongea afterwards. Rafiki yoyote tu akikuja, lazima tu watakuwa wanaongea afterwards. Mi nikakanyagia tu hiyo story chini. Tukaendelea. Si ikafika siku ya kurudi shule. Of course, nilihave kutafuta mtu atanisaidia kunichungia mtoto. Nikatafuta rafiki yangu akanitafutia house girl, akakuja. So huyo msichana sikupenda venye alikuwa anafanya kazi. Huyo msichana akiosha nguo hazing'ari, kitchen anaacha ikiwa chafu. Nikitaka kumfukuza anamtetea. Nikapigana naye kabisa hadi nikamfukuza after all. Nikakuja na mwingine tena. Huyo mwingine alifika tu hivi, wakaanza kubehave weirdly na yeye. Nakaa tu hivi, nakaa ni kama mimi na third party. Na ni kwa nyumba yangu, imagine. Kwa nyumba yangu mimi na third party na he's my husband. Anyways, nikachill tu hivi kiasi. Huyo pia nikamfukuza of course. Juu siwezi kuwa na third party na niko kwa nyumba yangu. Una feel? So ikakuwa hivyo hadi nikarukaruka some classes, nikae nikichunga mtoi. Nikaongea na mam, akanitafutia mfanyikazi Yvonne akakuja. So tumekaa hivi kiasi na Yvonne kupika, anajaza maji kwa food. Nyama ukienda kuserve ni supu tu imejaa hivi juu, nyama iko ndani. Tunabishana tu na yeye, amenipea stress. Najaribu kumwambia venye ana behave, najaribu kumwambia venye anafanya kwa hiyo nyumba. Anamtetea. Microwave yangu venye niliwaambia last time, aliharibu microwave yangu. Glasses kwa nyumba zinavunjika. Mtoto hadi siku hizi anashikwa tu na homa. Homa after homa, nampeleka hosi, anapewa dawa, tunarudi. Ikienda kupona hivi kidogo, homa ingine tena. Sijui ajui kuchunga mtoto ama shida ni gani. Aya, namwambia hataki kunisikiza, ananiambia oh, sijui mimi ndo niko na shida, sijui nini nini nini. Niko kwangu, inafika hadi point yenye Yvonne ana disrespect. Like seriously, una disrespectiwa na mfanyikazi wako. Hiyo hadi iko poa kweli? Namwambia the audacity ya kumtetea. I'm his wife, lakini hataki kujali. Anamtetea tu.
Nakwambia kwa hii nyumba nimekuwa na stress, nimekuwa na stress. Yvonne, this is her second month. Hizi tuko, actually this is the fifth day. Nataka kumfukuza, anamtetea. Ameshinda akimtetea, anamtetea. Nashindwa shida ni gani? Juzi venye tumekuwa tu pamoja. Umeona venye nilikuexplainia. Wamekuwa wakiongea. Si uliona hizo text venye alikuwa ananiongelesha, anasema huyo bibi yako hata nibeba venye sijui nini. Imeanza kuwa na heshima ndogo ndani ya nyumba yangu, ndani ya nyumba yangu anani disrespect. Eh? After hiyo disrespect yote napata ako na ball yake, eh? Ako na ball yake. Unajua venye ni painful. Mimi nimekuwa nikienda tumekuwa na dreams mimi na yeye with our marriage. Dreams, naenda job tunang'ang'ana. Siku hizi hadi amekuwa akikuja home mapema, unaona? Unlike those other days. Hizo siku zingine hadi alikuwa anafikanga 9, mi nafika mbele yake. Siku hizi nafika alishafika. Kumbe anatafuta time ya kukaa na Yvonne. Ako na ball saizi. Na to make the matters worst, amemwambia hiyo ball asijaribu kutoa. Ati hasupport abortion. Hasupport abortion. Unasikia? Nashinda sasa usupport abortion inamuhusu aje? Jana nilikuwa najaribu kumuuliza inamuhusu aje? Ball yake inamuhusu aje? Ndo anamwambia ati asupport abortion. Eh? Mtoto wangu ndo atachungwa ama ni wake? Hivyo venye anasema hasupport abortion. Eh? Umemwambia asitoe ball, asitoe ball. Sasa uso alafu utachunga huyo mtoto.
Sasa unajua anaweza tu alafu kitu imfanyikie. Sasa
Imfanyikie aje?
Acha kwanza nikuulize, acha mimi nikuulize.
Inakuhusu aje? Aha.
First of all, how sure you akikuja mapema na kuja juu yake?
Of course. Hizo siku zingine amekuwa akifika home 9. Unaona? 8, 9, saa zingine hadi anaweza fika 10, but since Yvonne akuje. Since Yvonne akuje.
una complain hata ukuangi kwa nyumba most of the time tu uko kwa mashughuli zako. Mimi nasema tu
But after all sinafika home. Mi sinakujanga. Saa 1 haijai nipata nikiwa nje. By saa 1 nakwanga kwa nyumba. But siku hizi 6. 6 hadi kuna game, ni game gani ilikuwa jana hadi hakwenda kuwatch. Kuna maboys wake, mabeshe zake wanaendanga kuwatch na yeye. Hakwenda kuwatch simply because Yvonne uliwatch kwa simu aje?
sasa unajua nilikuwa na watch kwa simu, nilikuwa na watch kwa simu jo. Sasa
Saa ngapi? Mimi si nilifika before game iishe.
Acha tu mama aendelee ndio nione hata ama acha nikusikie mkubwa. Maybe vile utajitetea. Juu nimesikia madam hapa amesema wafanyikazi hawatulii kwa hiyo nyumba.
mimi naona madam ananiwekelea jo. Sasa wafanyikazi, si wafanyikazi wanatusaidia, yeye mwenyewe akuangi. Sasa anataka kuwafukuza na mimi naona venye wanatusaidia kwa hii nyumba.
Na wafukuza. Wewe umeona kazi wanafanya? Umeona ule wa kwanza, uliona hiyo kitchen venye ilikuwa inakaa chafu.
Si ndio, si ndio nani hata nani anakaa na mtoi? Wewe mwenyewe hata ukae na mtoi wetu unasema ati kila time tu uko tu
Of course nitakaa na yeye aje? Kwani what's the point of kuleta mfanyikazi kwa nyumba?
Okay, madam, hebu acha mzee ajiexpress basi. Okay, what is your side of the story sasa?
Sasa mimi side yangu ya story, madam naona ako na shida juu kila time tumeleta house help ni shida, kila time ni shida. Anaona ati kuna niko na mambo nao. Sasa niko na mambo nao aje naenda wife yangu tuko naye kwa hii nyumba.
Na hizo messages tuliona hiyo story yote.
Messages sasa mi messages siwezi sema juu. Mi niliona tu zimetumwa hivyo venye nyinyi pia mliona.
Na nani alituma? Si ulikuwa umesave, si unasave Yvonne, eh? Tunaweza confirm, si uli confirm, si ni Yvonne. Na ni yeye ndo alikutumia message. Anaweza kuwa amekaa tu hivi, anaweza kuwa tu amekaa amechizi akaona kutumia messages concerning ball.
Kubwa, ongea, ongea tu kweli.
Eh? Kama hukuhusiana na yeye.
Ongea tu kweli. At least it work na ukweli than uongo.
Abebwe sasa wewe. Hata kwanza huyu mtu hata anasikia kuna mtu pia kuna mtu naongeanga na yeye ama unadhani sikuambiwa?
Mtu mgani?
Ah, usikuwe hivyo.
Mtu mgani naongeanga na yeye?
Ah,
Eh?
ah.
Mtu mgani naongeanga na yeye? Mimi sinaongeanga na mam.
Hata nasikia hata niliambia hata hivyo aliniambia kuna mtu pia anakujanga. Wewe unadhani mbona siku hizi nakuja mapema nikijaribu hata niwapate.
Ati
Ah.
mtu mgani?
Ama Yvonne ndiye atuambie ukweli hapa.
Yvonne. Aya, ongea, mtu mgani anakujanga kwa hiyo nyumba? Na nikuulize before uongee, ulikuja kwa hiyo nyumba kufanya kazi ama ulikuja ku?
Utanyamaza niongee ama utaendelea kuongea?
Unaniongelesha hivyo? Nani ndo amekuandika kazi?
Sikiza.
Please niongelesha na respect, okay?
Madam, usiexpect kurespect.
Usini point, usini point. Sawa, we're both adults.
Sikiza,
Usijaribu kunipoint.
sikiza. Juu hata nikikao imeitwa itabidi mimi nimeongea ukweli.
Ongea ikutoke.
Huyu jamaa tulijuana naye kitambo, hata before awe huyu. Tuko na mtoto ako na miaka 7, ako ushago.
The fuck? Babe, hujaniambia.
Itabidi nionge, si ni time yangu ya kuongea, si wewe ushaongea?
Ilikuwa ni kitambo, hiyo ilikuwa ni kitambo hata kabla tupatane.
Hujaniambia uko na mtoi home.
Sasa
Kitambo, tukipatana uliniambia aje hauna mtoi.
Nyamaza niongee.
Ongea, aya, ongea,
Acha ongea.
Si mimi ndo naongea.
ongea.
Tuko na mtoto wa 7 good years.
Ongea, leo ndo tunajua.
Huyu jamaa tulijuana naye kitambo. Na juu tulikuja tukaseparate, mi nikaenda zangu.
Sorry.
Mi nimekaa by the wewe unadhani nimetoka ushago juzi. Nimekaa Nairobi for so long. Unasikia? So huyu jamaa tuko naye na mtoi. So mi hata sikuwa najua nitakuja kukufanyia job. Mi madha aliniambia kuna dem fulani anataka mfanye kazi, unaweza? Juu sikuwa na job hiyo time, ikabidi nifanye nini? Ikabidi nikuje.
Na mbona venye ulikuja ukapata ni kwake, mbona huku resign?
Unasikia? Ni resign juu ya na mimi nilikuwa nataka do.
So na resign.
Na resign juu ya nini? Si do ilinileta.
Hebu niambie kwanza, mtoto 7 years.
babe walikuja kutusaidia kazi ya nyumba. Si unaona anatusaidia vizuri ama wewe siku hizi unaona aje hata
Anatusaidia vizuri gani? Wewe unaona hiyo food venye supu inajanga kwa hiyo.
So ukikuja kwa hiyo so hebu niulize hivyo. So ukikuja kwa hiyo boma, wewe ulikuja kama nani?
Mi nilikuja kama mfanyikazi.
Kama bibi ama mfanyikazi?
Mi nikashtuka kupata jamaa. Ni ile jamaa nilikuwa najua baba ya mtoto wangu. Unaona?
Ngoja hapo, ngoja.
At first sikuwa hata na intention yote ya kurudiana na yeye. Oh madam, unaona venye anaongea. Umesema ati mtoto anakuanga na homa kila time.
Si ndio?
Unashinda umebadilisha perfume every now and then. Mtoto akikuja unataka umshike na hizo perfume zako.
He?
Mtoto atakosa kushikwa na homa.
Huyo mtoto si ungemvalisha basi sweta, eh? Huyo mtoto sinafikanga hana sweta.
Simvalishangi sweta. We mwenyewe uko na time ya mtoto, uko na time ya kuangalia hata mtoto.
Kwani nilikuleta ufanye nini kwa hiyo nyumba?
Unajua mtoto sawa. Na wewe si wewe ndio mama mtoto.
Si ndio?
Utakuwa na bond ya mtoto saa ngapi kama wewe mwenyewe hata ushindi na mtoto?
Na kwani usiku nikikuja weekends inakuanga na yeye?
Hiyo time kidogo sawa, hiyo time kidogo umerudi unakaanga na mtoto.
Cheki, mimi usiniambie venye nafaa kuchunga mtoto wangu, sawa?
Madam, mi maringo yako hautaniletea hapa, unasikia?
Usiniambie venye nafaa kuchunga mtoto wangu. Mi nataka uniambie ulikuja ukapatana na yeye, ukaona mwendeleshe familia yenyu kwa nyumba yangu.
We mwenyewe ushughulikii jamaa.
Nilikuleta kwa sababu ya kazi gani?
Jamaa anapata anajifulia nguo juu we mwenyewe huwezi mfulia nguo.
Unajifulianga nguo? Mbona hujaniambia unajifulianga nguo, babe?
sasa babe, hiyo siku ile siku yenye hukukuwa sasa ningefanya aje sasa hiyo?
Ah ah, ah ah, nilileta mfanyikazi afanye nini? Akuja, kazi yako ni kufanya nini kwa hii nyumba?
Sawa, mi ni sawa.
Kufua, kupika, kuchunga mtoi.
Ehe, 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 ehe.
Hizo pesa nakulipa ni za nini?
Nilikuwa nataka kufua, mi hufulia mtoi na kufulia.
Aha.
Jamaa akaniambia, ah, hizi nguo zangu nimezoea kujifulia mwenyewe. Nikamuuliza kwani unajifulianga mwenyewe? Ati nguo zangu hazifai kushikwa na mfanyikazi.
Ulianza haja.
Unasikia? Ye mwenyewe anajifulia.
Ukaanza kujifulia lini?
We mwenyewe unarudi kwa nyumba saa ngapi?
Saa 1 nimefika, niambie.
When was the last time ulifua? Hebu angalia hata makucha zake. Wewe unafuanga saa ngapi?
Nilikuleta, mbona unaniambia mimi nilikuleta ufanye kazi gani?
Nafulia huyu mama hadi bedsheet zake. Wewe mwenyewe unafaa kujifulia bedsheets.
Alafu si uliniambia kuna
Hiyo
Sijui vitu kama towel.
mtu analeta kwa nyumba.
chill, chill,
Surely.
Uliniambia kuna mtu analeta kwa nyumba.
chill. Ukileta mfanyikazi kwa nyumba, kazi ya what's the point?
Kuna vitu unaona, acha nikwambie, unaona area ya bedroom yako hata sifai kushika.
What's the point? Ah. Uski
Nakufulia hadi bedsheet hadi towel zako mimi nakufulia kama nani.
si nakulipa ufanye kazi gani?
Sawa, mi mtoto wako, mi angalia mtoto wako tena vizuri sana.
Nakulipa ufanye kazi gani kwa hiyo
Mtoto wako mwenyewe hata ana adabu, hujamfundisha hata adabu hata kidogo. Mtoto mwenyewe ananispitia food aje? Ha?
hiyo si ni kazi yako.
Kazi yangu kuspitiwa food? Ma wewe, madam unijui.
Sikumfundisha. Na wacha kunipoint. Cheki huyu.
Ha, na bado haunijui.
Unanipoint juu ya nini?
Aya, sikiza. Sasa mi nikapata huyu atashughulikia mzee.
Ongea.
Namfulia kila kitu. Kupika. Madam hajui kupika. Wacha anasema hapa mi najaza food kwa nini? Supu kwa food. Ye mwenyewe hajui kupika. Kuna siku alikuwa na wageni. Akajitolea ati anataka kupika, mi nimsaidie. Nakwambia hakuna msee alikula hiyo food, hiyo food yote ilimwagwa. Niambie kama huyu jamaa anaweza kaa na mtu kama huyo. Ha?
Food gani?
Hajui kutandika bed.
Food gani hiyo?
Hajui hata kutandika bed. Wewe ile siku ulikuwa na chama, si ulisema leo nataka kupika. Juu unaambianga anashindanga TikTok, anaambia wasi mimi nishapika food.
Na si nilipika na hiyo food ilikuwa tamu. Hiyo food ilikuwa tamu.
Nikishapika food iko ready, anachukua video, anashika video ati amepika.
Wewe unapika food, unajaza maji.
Sijui guys, today I'm cooking, sijui I'm preparing what and what. Madam, hey.
Hiyo food, hiyo food, hiyo food ni upika.
Na usione mimi sijasoma. Me I went to school.
Hiyo food.
Hiyo food mi hupika.
Huyu madam hajui kupika.
Na wacha kunipoint, sawa, wacha kunipoint.
Mbona walitoroka? Mbona watu walitoroka hawakukula food?
Si ni kwa sababu yako, mi sijui niliweka nini kwa hiyo food. After
She was the one cooking.
nimepika nikamwambia fanya aje.
Sasa kupika ndio issue sana.
Oh,
And userve.
Ama beef yenu ni personal?
madam hajui.
Cheki, cheki, chill, chill.
No, it's not even personal.
Mimi after nimepika hiyo
Is it because
She does not take care of the husband.
food, nikamwambia aje nisaidie kuserve.
Ni mimi ona. Akiulizwa, babe, socks yangu iko wapi? Yvonne, socks ya Baba Rain iko wapi?
Na sasa how is it my concern?
Surely aje.
How is it my concern?
Ati anaulizwa, babe, ile shati yangu iko wapi?
Mimi nilikuleta kufanya nini kwa hiyo nyumba? Like seriously.
Yvonne, shati ya Baba Rain iko wapi? Aje. Vest ya Baba Rain iko wapi? Aje.
acha mi niwaulize.
Ni kazi ya house girl.
Cause mi nikianalyze hii kitu, it's only just hata kwa ile text it's just that you share one man ndio beef yenu hapa.
Si ndio?
Beef yenu ni mwanaume hapa.
Hakuna cha kushare.
Sawa. Ah, sijamaliza hata kuongea.
Ah, ongea, ongea.
Aya, mi nimesema vitu zote at least zenye zinafanya huu msee alishift kwangu. Mi naona jamaa anahangaika. Huu ni msee wangu wa kitambo, mbona nimwache ahangaike? Si tukaenda ndio tukaenda tukaingiana tena.
Kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu.
Madam naongea. Si ni mimi naongea?
Haya, ongea, ongea, maliza.
Si ni mimi naongea?
Na wacha kunipoint.
Na bado nitakukanyaga wewe.
Acha kunipoint, sawa?
Ha.
Jaribu, jaribu. Cheki huyu mzee.
Tulia, tulia,
Mkubwa.
Cheki huyu mzee.
tulia niongee.
Au mabibi zako hata sasa sielewi nani bibi. Aha.
Aya. Sikaenda up mi nikapata ball. Akaniambia nisijaribu kutoa ball. Ananipenda. Tunaweza work. 'Cause tulia, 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 tulia.
Ngoja, ngoja, hapo hapo, chill, chill. Nataka useme mbona ulimwambia sitoe hiyo ball? Chill, mbona ulimwambia sitoe hiyo ball?
Ah, babe, unajua mimi support hizo mambo za kunini hizo.
So in short, chini ya maji ulikuwa unataka muendeleshe familia yenu, si ndio?
Huyu madam kila saa ni kelele tu kwa nyumba, kelele kelele.
Sema vitu they are not right, mfanye nini?
Acha nikuambie, acha nikuambie. Kelele. Mwanaume apendi mali kuna kwanza, huyu apendi kelele. Acha nikuambie.
Sasa unaniambia salafu
Amana na settle mali kuna stability, peace of mind. Wewe saa zote kelele.
tangu ukuje, tangu ukuje.
Mara umekuja, oh, makucha ziko hivi, ziko huku juu. Hebu angalia hata makucha yangu.
Cheki. Unaona huyu msee tangu akuje, kelele ndo alikuja na kelele kwa hiyo nyumba.
Angalia. Very simple. Very simple.
Mimi we had peace in our house, okay?
Hauwezi ni disrespect alafu ninyamaze.
Cheki, we had peace in our house.
Hata hiyo microwave anasema ati nili break. Ni mtoyo ali break alafu ananikata 2K. Aje?
Siju, okay, wewe ndo unashinda na mtu kwa nyumba. Akienda kwa microwave,
Na si nilikwambia vizuri ni mtoi ali break microwave alafu ananikata do.
ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini mtoto akienda kwa microwave?
Ha.
Mkubwa, wewe ndio unaweza nisaidia hapa.
Sa hauna time hata na mtoto, madam.
Na mabibi zako.
Ndio maana nilikuleta, ndio maana nilikuleta.
Let me tell you, hata ukienda popote upate jamaa, my friend, usimtreat kama huyu.
Na acha kunipoint, sawa?
Na sitaacha bado.
Acha kunipoint.
Mi nitakukanyaga,
Hebu sota mabibi wako.
Unaona kama siwezi, sina nguvu, si ndio?
Cause hata mi sijui.
nitakukanyaga madam.
Unaona kasi sina
Aya, sikiza, unasikiza huyu,
Cause wana disrespectiana juu unalala na wote. Na ni kama wote wako na watoto wako.
unaona huyu jamaa anasema kuna msee by the way kuja kwa hiyo nyumba.
msemo gani?
Nimekaa hapo 2 months.
Msemo gani? Msemo mgani huyo?
Kuna jamaa ukuja. My friend, nimeishi Eldoret, nimekaa miaka more than 10 years in Eldoret. I know Kikale vizuri sana. Huyu mjamaa anakuja and then si anadhaningi mi ni dwanzi, mi ni fala, si anything.
Kazini yangu ndo naita mjamaa.
Tulia.
Kazini yangu.
Uongo, mi husikia kila kitu.
Kazini yangu.
Uongo, mi husikia kila kitu.
Kazini yangu.
Mi hujifanya tulia.
Na wewe ulikuja kwa hiyo nyumba kufanya nini?
Wewe badala uchunge nyumba yako una aya.
Ulikuja kwa hiyo nyumba kufanya nini? Ulikuja kufanya nini kwa hiyo nyumba?
Huyu msichana anafanana na Rain kabisa. Copyright.
Rain nani?
Sijui ni kazini yangu.
Mtoto wake huo wa miaka 4.
Si ni hauna kazini anafanana na sizi yako.
4 years. Z. Mbona fanana babake?
Si ni kazini yangu, amebeba damu yangu.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Awe acha. Ulikuja kwa nyumba yangu kufanya nini?
Wanaongea hadi wana meet, wanaenda hadi lodging. Wanapanga vizuri. Mi wanasikiza. Najifanya napika lakini nasikiza.
Na sasa kumbe wewe unanicheatingi na huwezi.
Wanaendanga hadi lodging.
Nimekwambia huyo ni kazini yangu. Huyo ni oh,
Sasa kazi naja na anafanana na mtu
Nadanganya,
ananiekelea,
wetu.
nadanganya, uongo. Hey, nadanganya, nadanganya.
unaniekelea kwa sababu unataka muendeleshe maisha yenyu. Unataka wewe umesema uko na mtoto wa 7 years.
Saa hii hata ukichukua simu yake uangalie, utapata messages za huyo jamaa.
Chukua, chukua. Si uliangalia simu yangu jana? Ni jana ama ni lini? Hiyo siku tulipatana. Si uliangalia simu yangu? Was it clean?
Ilikuwa clean vile niliona.
Exactly.
Alivuta kila kitu.
Nilivuta saa ngapi?
The guy comes, I think amekuja more than 5 times.
Nilivuta wapi? Unaniekelea juu namtaka.
And you're having a affair.
Unaniekelea juu namtaka.
Z.
Affair with my cousin, like seriously?
Wewe unamshughulikianga saa ngapi?
How can I have an affair with my cousin?
Wewe si kazini
Mkubwa.
Yo, huyu ni cousin yangu.
yako. You know very well that you are lying.
Huyu ni cousin yangu.
Sasa kazini
Oh.
Unadanganya.
yako na anafanana na mtoi aje?
You are cheating.
Kazini yako anafanana na mtoi wetu aje?
Wewe si unafanana na aunti yako. Wewe si unafanana na aunti yako.
Ah, lakini huyu mtoi bado ni mdogo, anafanana aje na kazini
Ai.
Usinipandishe pressure mimi
Ai.
yako na kazini yako ni mkubwa?
madam. We.
Mkubwa.
Ni mkubwa. Kwani mtu mkubwa
Wewe ndio unisotie mabibi zako.
Kupatia heshima unaniongeleshanga venye unataka kwa hiyo nyumba, si ndio?
mara
Juu unaniona mi ni house girl.
Wewe ulikuja kuniharibia.
Kuharibia nini?
Huyu mtu namleta kwangu.
Aya, mbona wengine wanaendanga?
Chill, chill, ni mimi nafaa kuongea.
Muulize mbona wazgali wengine wanaendanga.
Chill. Ni mimi nafaa kuongea, sawa. Mimi namleta kwangu akuje afanye kazi ya akuje anisaidie na kazi ya nyumba. Anakuja anafanya, unaona hizo ma damages amefanya kwa nyumba yangu. Hizo damages hajatosheka, anani disrespect. Hata after kuni disrespect anambebea ball.
Ah, na si hata wewe
Mtu naweza blame.
After chill, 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 chill.
pia si uko kazini yako na wewe kazini yako wewe unasema ni kazini yako aje?
After kumbebea ball anakuja kusema kazini yangu.
Na hata si hatujai babe, wewe pia usikue hivyo.
Mimi
Usikue hivyo babe, kwanza hata sijakwambia, hata juzi nilisikia ukiongea na sister yako ati unaambia ati usiwezi zalia huyo mtu tena ati kwani mimi sasa unanichukuaje?
Sema ukweli.
Alafu unasema huyu ni kazini yako.
Sikiza.
Ah, wewe acha
Wapatikana.
mtu naweza blame hapa ni huyu kuleta mabibi wake wawili.
mimi
Sasa wewe ndio uamue bibi wako ni nani. Kwa
sasa
Hiyo ni
sababu ukileta
wewe kuangi kwa nyumba, wewe
bibi moja.
Huyu jamaa kujua mimi nakuja kuambia.
kuangi kwa nyumba kwanza.
Sikuangi kwa nyumba aje?
sasa bibi yako ni nani hapa?
Kuna siku nishaikosa kulala kwa hiyo nyumba babe. Kuna siku nishaikosa kulala kwa hiyo nyumba.
Bibi yako ni nani sasa?
By saa 1 nishafika.
Sasa mi sasa mi mtu mwenye ako na mtoi wangu sasa ndio bibi yangu sasa.
Kwani huo mtoi niko nao ni wa nani?
Wewe sasa
Huo mtoi wewe ulikuja kwangu kuniharibia maisha yangu,
Si wote wako na watoi wako.
Usijaribu kunishika.
si ndio? Ulikuja kuniharibia ndo.
ngoja
Usijaribu kunishika.
Separate tu hao mabibi wako.
Usijaribu kunishika.
ngoja. Sasa unasikia mtoto mwingine si wangu.
Usijaribu kunishika. Nitakuvunja hizi makucha hizi, nitakuvunja.
Unasikia mtoto mwingine si wangu.
Vunja utaziona.
He.
Ah,
Unadhani nilichukua nilienda kuwekewa na peni mbili?
Mimi
Nitakuvunja hizi vitu fake hizi.
Mse.
nimekia decision.
Nitavunja.
ah.
Lakini mse, unaniona
Jaribu
Sasa ona,
mdogo siwezi kupiga, si ndio?
niguze.
ona,
Try.
Unaniona
Ah, ah,
ngoja.
mdogo siwezi kupiga, si ndio?
mami, hakuna jani, mzee ndiye anaelewa.
Wewe unanipima wewe.
Aya, chagua.
Bibi yako ni nani? Hebu chagua bibi yako to solve hii kesi. Mimi sitaki kukuwekea.
Huyu sasa huwa analeta watu kwa nyumba nikikuwa yuko, alafu sasa tukikuwa na huyu anaanza kuleta mambo mengi sasa.
Watu wa gani? Kazini yangu ndo naita watu.
Sasa kazini yako aje na huyu mtu ni wenyu mnafanana.
Wewe tuchagulie tu bibi ni nani?
Unataka mtoi wako, babe, unataka mtoi wako.
Ah, mi sasa
Aya, chagua.
Hmm?
mi nitakuwa tu na Yvonne. Juu sasa tunaona Yvonne ananiambia ukweli.
So unapenda Yvonne in short.
Mi naona tu napenda Yvonne. Juu Yvonne ananisaidianga yenyewe hata kwa nyumba. Huyu hata nimesikia venye anasema. Huyu hata kuangi mara mingi tu ni kwa simu, ameenda mabeshte zake nini. Yvonne ananipelekea mpaka maji naoga maji moto nini. Yeye hata hajui.
Aje kutunza bwana.
Unapelekewa aje maji moto na kuna shower babe? Unapelekewa aje maji moto?
Time shower iliharibika.
Unapeleke
Sili
Hakukua sasa angejua aje.
hata ako anajua. Silikuwa kuna time ilikuwa imeharibika.
Kwani unataka kusema yeye haogangi hapo?
Kuna time alitoka wiki moja.
Huwa kuangi, shida ni ya kuangi.
Kuna time alitoka
So
Unasikia ameenda
wiki
hiyo
mara trip mara nini.
moja.
wiki moja ndo mliamua kuendelesha familia yenyu, si ndio? Alafu umemchagua. Umemchagua, si ndio?
Hapana, sasa yako na mtoi wangu. Si unasikia kuna mtoi mwingine wewe tuko naye hata nyumbani huko.
Fanya aje? Fanya mi sitaki kusikia stori zako, sawa?
Ah,
Sitaki kusikia stori zako. Fanya aje?
ah,
Unaona hiyo nyumba? Sitaki kuwapata kwa hiyo nyumba. Tokeni, endeni. Mi mambo zi.
ah.
Cheki, mi mambo zi.
Acha nikuambie, hata ukipata msee mwingine usiwe mtu kama huyo, juu utaachwa.
Ah, unani advice kama nani?
Ngoja, acha ngoja.
Utaachwa.
Unani advice kama nani?
Unaenda.
Unakuja kwa nyumba yangu
Msipigane bure.
Kunishika.
unakuja kwa nyumba yangu unaniharibia, alafu
Nimechaguliwa. Fanya chenye unataka.
Wewe acha.
Baby girl, hakuna haja upigane.
fanya aje?
Fanya chenye unataka.
Fanya aje? Fanya aje? Unaona hiyo nyumba nawapea 5 minutes.
Acha akae na mabibi zake.
Endeni nyumba na mtu yuko hamna adabu.
Wewe unakaa chini kazini yako mnakukaje?
Unadhani hatuwezi pata waenda huko.
Endeni, hata mnafanana wenye mnakaa. Unadhani ningekuzalia cheki?
Yaani utakuja
Alafu sasa yangu ndio inakuuma, yako naye wewe ni mkora wewe.
Mnakaa cheki. Excuse me, endeni, endeni.
Yako sasa si chungu, si ndio?
Cheki hawa watu, cheki hawa watu hadi wanafanana.
Yako iko sawa.
Ona venye anakaa.
Hivyo.
Ona na ma earrings kubwa kubwa.
pata msee mwingine usiwe mtu kama
Ona,
Ulikuwa unataka ulikuwa
hata
endeni, cheki, fagia hiyo nyumba sawa, fagia hiyo nyumba.
unadhani wewe.
Unaweza enda hadi na hiyo microwave uliharibu. Na msinishow.